Baada ya miaka 20, Yanga imepata ushindi wake wa kwanza kwenye uwanja wa Samora kwa kuichapa Lipuli kwa magoli 2-0 mjini Iringa. Mabao ya Papy Tshishimbi na Pius Buswita yametosha kuipa Yanga ushindi wa muhimu kurudisha kujiamini kwao wakielekea katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya St. Louis ya Shelisheli Jumamosi ijayo. Wachezaji wa Yanga wamegomea kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa madai kwamba kumepuliziwa dawa ya kuwapunguza nguvu kwenye uwanja wa Samora Iringa.
Yaani hapo ulipo kuna kielekezo. Sasa yule anaenda kukimbia uwanjani.
Anaivuta kwenda kukimbia. Hawezi kufanya. Na mjitahidi masomo anaweza kuwa vizuri kabisa.
Vyumba vizuri, dressing room nzuri, kila kitu kiko fresh. Ila tu
Ni kama kabati nzuri tu, lakini haiwezekani.
hii kwa kweli sana.
Umeshawaambia uongozi wa uwanja au uongozi
Uongozi wote wote umeshakuja. Huyu ndio umeshikamisha huyu.
Kwa kituo, match commissioner na uongozi wa uwanja, sisi hatuwezi kukaa kwenye hali hii.
Mkuu wa kituo amekuja, wote wameshakuja.
Hii hali wewe mwenyewe unakereketa. Wewe mwenyewe unasema ukereketa. Tubadilishane vyumba. Tumewaambia
Tumewaambia wale Lipuli waje huku, sisi
sisi simple tu. Na tundu ile hapo inatumika kama watu hawajui tundu hili. Unaona tundu hili? Ile tundu inatoka juu. Kwa hiyo hapo kuna nini inashuka chini inatokea hapa. Tundu
Hiyo inatoka nje.
Yaani asikwambia ungepuliza ndani hapa wasingetoka na kupuliza. Ile sasa kupulizia juu. Tundu hili ndio linaleta dawa inatoka hapa. Na hii sio dawa ya mtu, dawa ya
Hata kama ukipuliza, hata kama ukipuliza dawa ya
puliza sana.
Meneja wa uwanja wa Samora Iringa, Lazaro Manila, amesema madai ya chumba chao kupuliziwa dawa yenye harufu mbaya sio ya kweli.
Kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa imani zao. Vyumba ni visafi, kila kitu kiko ndani, imani ndio inayowaponza. Kwa hiyo sisi tunachojaribu kuzungumza sasa hivi, tunasema kwamba kitendo wanachokifanya sio kitu kizuri. Imani yao ndio inawaponza, ndio maana wamekataa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mkaangalie kuna harufu mbaya ya nini? Vyoo vizuri, kuna kila kitu. Imani ndio inayowaponza.
Suleiman Matola, kocha wa Lipuli, akizungumza baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo kati ya Lipuli na Yanga uliochezwa kwenye uwanja wa Samora Iringa, timu yake kukubali kichapo cha mabao 2-0.
Mimi nafikiri tumekuwa na matatizo kidogo ya defense. Ni kweli tumetengeneza nafasi nyingi sana, tungeweza kupata goli hata moja hata mbili tungeweza kupata, lakini washambuliaji hawakuwa makini nafasi za wazi, ila defense nayo imejisahau. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado tatizo sana la defense bado inakatika sana, kwa hiyo tuna kazi ya kuweza kuitengeneza kwa kweli. Ilikuwa ni penalty, hata referee nimemwambia kwamba alisema kwamba ni alihusika, lakini alidai kwamba mpira ulitoka chini. Sasa sijui sheria wana tafsiri vipi kwamba ukishika mpira kutoka chini na kutoka juu inakuwaje, lakini ndio wao ndio wanaojua sheria. Ila yote kwa yote tunashukuru kwamba tumepoteza mchezo, lakini game haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri kwetu, tumeweza kutengeneza nafasi, tumeweza kucheza mpira, ila bahati haikuwa ya kwetu. Tunaenda kucheza away, kiukweli bado ligi ni ndefu na bado ndio mzunguko wa pili umeanza. Tunajipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika game yetu inayokuja. Lakini kusema ni game, ukiangalia mechi vizuri, wametengeneza nafasi, goli tu zinakataa kuingia. Mimi naweza kusema ndio game ilivyo, ndio game ilivyo.
Naye kocha msaidizi Shedrack Nsajigwa amezungumzia mechi ya Yanga na Lipuli.
Siri ya mafanikio kwanza ni umoja wa timu. Ukiangalia timu yetu na majeruhi wengi, lakini spirit walionao, moyo walionao wa kutukulia timu wachezaji ndio siri ambayo ni mbinu yetu ambayo tulipanga tuitumie, lakini kikubwa ni hicho, ni mbinu ambayo tulipanga kuwa mwanzo tuanze hivi kidogo, kipindi cha pili tujue Lipuli watakuja kwa nguvu na sisi tuende kwa spidi ambayo nao hadi tukapata goli la pili. Kwa ujumla mchezo ulikuwa sio mbaya sana pande zote mbili. Lipuli walicheza vizuri, kipindi cha kwanza jaribu kutengeneza nafasi mbili tatu wa kutumia, sisi tukapata nafasi mbili tatu, moja tukatumia, kwa hiyo tukawa mbele yao. Hata kipindi cha pili hivyo hivyo. Tulivyoingia tukaanza kwa pesi ambayo tuliwaambia wachezaji, tukapata goli, basi baadaye tukarelax. Kama wenyewe nao wametengeneza nafasi kadhaa, wakuwa makini wa kuzitumia, basi mechi imekuwa kwetu, tumeshinda. Mashabiki kila siku naambia wawe pamoja na timu yao, wawe nyuma, watu waishangilie, waisupport kwa chochote kile ambacho wako nacho. Hasa hasa nguvu yao tunahitaji kama hivyo walivyokuja leo, walikuwa kwa wingi, wamewapa motisha tosha wachezaji hadi wamewatumikia, tumepata ushindi.
Kwa upande wake nahodha wa Lipuli Ali Sonzo amekubali matokeo.
Tuliheshimu Yanga na kama unavyoangalia matokeo ya leo yalivyokuwa ni kwamba tumefungwa na tunajipanga kwa ajili ya mechi ya Stendi Jumatano. Sisi tunaona mechi ya leo ishapita, tunajipanga kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Mistake chache wenzetu wakazitumia, ndio maana tunavyoona kwamba Wametufunga magoli ambayo ya mistake tu chache, na mwalimu kashayaona, najua atafanyia kazi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Jumatano. Hii hakijabadilika sana kama unavyokiangalia, kwa sababu ni wachezaji tu unaangalia kama ni kocha ni yeye mwenyewe anavyoamua, ni kwamba leo nimpange huyu, kesho nimpange huyu. Mwalimu ndo kila kitu, na mwalimu yeye ndo kaona kwamba mimi siwezi kuongelea swala hilo kwa sababu mwalimu ndo kila kitu, anajua jambo hilo. Ligi ni ngumu kama unavyoiangalia, ligi ni ngumu. Sema tutapambana na tutajitahidi ili tusiweze kushuka daraja, sababu sisi ndo timu hii ni timu mpya ambayo imepanda daraja mwaka huu, na tunahakikishia wapenzi wa Iringa kwamba wasikate tamaa kwa ajili ya mechi ya leo. Ni mechi ya kawaida tu, kupoteza kwa mechi ya leo, wasikate tamaa.
Shabiki wa Lipuli Jafet Milasi akizungumzia mechi ya Lipuli na Yanga baada ya kumalizika katika uwanja wa Samora, Iringa mjini.
Nimeona mpira kwamba ulienda ni vizuri, wamecheza vizuri, ila tu nafasi walizozipata wameshindwa kuzitumia, na wenzetu nafasi walizozipata wamezitumia vizuri. Kwa hiyo naona ni mchezo tu, na mchezo una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw. Hali ya uwanja nzuri, hali ya hewa nzuri. Ya siwezi kumlaumu yoyote, matokeo ndio hivyo tu yametokea, na mashabiki wamejitokeza kwa wingi, inabidi tuyapokee.